Na mtazamaji wa Costa TV, habari za kwako na kusalimu hapa na shaka upo vyema kabisa ukiwa umzima wa afya. Na kwa sasa basi tukikuletea taarifa ambayo inamuhusu makamu mwenyekiti wa Chadema ama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye anachukua fomu ya uwenyekiti, na hata hivyo kumetokea mawazo tofauti kuhusu Lissu kugombea nafasi hiyo ambayo inatarajiwa pia kugombewa na mwenyekiti aliyepo madarakani kwa sasa Freeman Mbowe. Inakuwaje? Manake nafasi ambayo anaitaka pia ni nafasi ambayo bado Mbowe yuko nayo, na watu wengi wakiamini Mbowe ndio mwenyekiti wa muda mrefu kwa miaka mingi zaidi ambayo imepita akitumikia ama akikitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini sasa Tundu Antipas Lissu inaelezwa leo anachukua fomu ya wenyekiti ama kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya chama hicho. Je, itakuwaje? Atapata ama atakosa? Ndio shughuli iko hapo. Na vipi mara baada ya kuchukua fomu, utulivu ambao uko sasa ndani ya Chadema utaendelea kuwepo ama itakuwaje? Na katika kutetea nafasi yake Mheshimiwa Freeman Mbowe, situation yake ama hali yake itakuwaje? Basi tutaendelea kukujuza, lakini kwa sasa kilichopo mezani ni kwamba yeye leo anataraji kuchukua fomu ama anachukua fomu, na hivyo basi kazi ya waandishi wa habari ni kukusogezea tu taarifa ambazo zitakuwa zikihusisha na tukio hili, lakini zipo zile ambazo zinaeleza huenda akawa na mawazo tofauti kuhusu Lissu kugombea nafasi hiyo ambayo inatarajiwa pia kugombea na mwenyekiti aliyepo madarakani kwa sasa Freeman Mbowe. Mawazo gani tofauti? Je, ataachana na nafasi ya mwenyekiti aendelee kuwa makamu mwenyekiti taifa, ama kwa sasa bado msimamo wa Tundu Antipas Lissu utabaki pale pale kuwa mwenyekiti ambaye yeye kwa mtizamo labda pengine anajiona anafiti, anafaa kukiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika misimu kadhaa ambayo inakuja sasa, labda akiwepo madarakani yeye anaona mambo yanakuwaje. Na vipi mwitikio wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Je, kinampa ushirikiano huo kwamba Tundu Lissu kuja kuwa mwenyekiti wao, wako tayari kuongozwa na Tundu Lissu kama atashinda katika nafasi hiyo, ama itakuwa kuwaje? Basi tusubiri tuone, kwa sababu ni masuala ya kisiasa ambapo kinyang'anyiro hiki pia kinahusisha pande zote. Freeman Mbowe upande wake, Tundu Lissu pia upande wake. Ndivyo ambavyo itaweza kuamuliwa sasa nani ataweza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Za chini kwa chini kuna mawazo tofauti. Mawazo gani tofauti ya Tundu Lissu? Ndio hayo ambayo tumeyawekea nukta ama mabano hapo. Hatuwezi kusema pengine ameamua kuachana na kugombea nafasi hiyo.